Wakati wa mchakato wa kutekeleza miradi hii, sisi kama idara ya ujenzi tutekeleze ule wajibu wetu. Tunajua kuna idara ya ujenzi, kuna idara ya manunuzi, kuna idara ya fedha, lakini sisi kwa minajili ya kikao chetu hiki, hebu tuende tukatekeleze wajibu wa idara yetu kwenye ule mchakato mzima wa utekelezaji wa miradi, ili kama ni mradi kuchelewa kukamilika, basi alaumiwe mwingine, lakini sio idara yako ya ujenzi ilaumiwe, kwamba idara ya ujenzi ndio iliyosababisha mradi huu kuchelewa kuanza au kuchelewa kukamilika. Acha walaumiwe wengine, lakini usikubali kama idara yako na wewe mwenyewe kama professional ukalaumiwa. Jambo la tatu ambalo ningependa kusisitiza ni kutumia taaluma zetu kwenye makadirio. Wakati wa kuandaa zile BOQ, kuandaa schedule of materials, sijui mnaandaa schedule of labor, hebu tujaribu kutumia taaluma zetu kukadiria kwa kadri ambavyo mradi ulitarajiwa kukadiriwa. Kwa sababu kuna kipindi yanatokea malalamiko kwamba engineers estimates wanakuwa wanakadiria sana kwa vitu ambayo sio halisia. Huwa tunaziita engineers estimates. Kwa hiyo jitahidini sana kuweka makadirio yanayoendana kwanza na fedha iliyopo, lakini pia na mazingira yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia weledi na maarifa tulionayo, na kwa vyote vile tusikubali kuabuse profession zetu. Niwasihi sana tusikubali kwa namna yote ile kuabuse taaluma yetu. Lakini la pili, kwa kutambua kwamba karibu 70% ya bajeti inakuja kwenye mkoa wa Morogoro inaelekezwa kwenye shughuli za maendeleo na asilimia kubwa ni kwenye shughuli za ujenzi, tuendelee kufanya kazi zetu kwa kuzingatia maadili ya kazi zenu, maadili ya utumishi wa umma na uzalendo wa taifa letu. Tunajua mnasimamia viwango vya ubora wa kazi za ujenzi ambazo zinaendelea kwenye halmashauri zetu. Tuombe sana, pamoja na changamoto zilizopo, tuendelee kusimamia kwa karibu ujenzi wa miradi yenyewe ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Engineer Ezron Charles Kilamhama, ni katibu tawala msaidizi nashughulikia sehemu ya miundombinu katika sekretariat ya mkoa wa Morogoro. Leo tumekuwa na kikao cha tulichowakutanisha wahandisi wote wa halmashauri zote zilizoko ndani ya mkoa wa Morogoro, na kikao hiki kilikuwa mahususi kwa ajili ya kwanza kubadilishana uzoefu, lakini pia kuelimishana juu ya miongozo mbalimbali ya ujenzi ambayo imekuwa inatolewa na serikali, na pia tulikuwa na nafasi pia ya kutembelea miradi ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, ambapo timu nzima ilipita kwenye miradi kadhaa na kubaini baadhi ya mapungufu, lakini pia kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuboresha miradi hiyo ambayo inatekelezwa. Na kikao hiki pia tumekuwa na nafasi pia ya kuona utekelezaji wa miradi kwenye kila halmashauri, lakini pia tumekuwa na nafasi pia ya kujadili ni namna gani ambavyo tunaweza kukamilisha utekelezaji wa ujenzi wa madarasa kwa fedha ambazo zimetolewa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tumetoka na mpango kazi wa namna gani ambavyo madarasa hayo yanaenda kukamilika. Lakini
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo hasa ni mabadiliko ya bei za vifaa vya ujenzi wakati wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi, na kama mnavyofahamu, hivi karibuni tumepokea fedha kwenye halmashauri zetu ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Fedha hizo zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na sisi kama wahandisi ambao ndio wasimamizi wakubwa wa miradi ya ujenzi tunapaswa kuzisimamia katika nyanja mbalimbali, hasa kwenye kuhakikisha kwamba ubora wa miradi hiyo unatimizwa na ununuzi wa vifaa hivyo unafuata viwango vinavyokubalika. Sasa changamoto kubwa huwa inajitokeza wakati wa manunuzi, vifaa vinapanda, gharama za vifaa hivyo zinapanda, lakini vile vile changamoto huwa inajitokeza kipindi cha mvua, utekelezaji ukichelewa kukamilika kwa wakati, basi unakutana na kipindi cha masika ambacho inakuwa vigumu kutekeleza. Tunashukuru sisi kama halmashauri ya mji wa Ifakara ambayo iko wastani wa kilomita kama 230 kutoka makao makuu ya mkoa Morogoro. Tumepokea hivi karibuni bilioni 1 milioni 180 kwa utekelezaji wa madarasa ya shule za sekondari Na tayari fedha hizo zimeingizwa katika akaunti za shule, na wenzetu wa idara ya elimu na ile idara ya mipango wanaendelea na uchakatiaji wa kugawa majukumu ya walimu pamoja na zile kamati za usimamizi. Kwa hivyo tunaishukuru sana serikali yetu tukufu kwa kutupatia fedha hizo, na tayari tumeshajipanga, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na idara zake kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi hiyo na kuikamilisha kwa wakati kama maelekezo ya serikali kwamba tukamilishe miradi hiyo kwa kipindi cha miezi miwili, na baadaye tutoe taarifa kwenye ofisi za mikoa yetu ambayo inatuongoza na baadaye kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya ukamilishaji wake.
Kwa majina naitwa Baraka Lolila, ni msanifu majengo mwandamizi, natokea halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Sisi kama Kilosa nasi tumepokea pesa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kweli katika hili tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaona wananchi wa Kilosa kwa miradi hii. Hakika inakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wa Kilosa. Katika fedha hii, kwanza niseme changamoto kubwa ambayo huwa inawakuta wahandisi katika usimamizi wa miradi ni jinsi ya kuifikia hii miradi katika maeneo mbalimbali. Ukichukulia kwamba halmashauri ya wilaya ya Kilosa ni halmashauri kubwa ambayo ina jumla ya kilomita za mraba 12,000. Sasa kwa kweli lazima niseme sisi tuna bahati kupitia mkurugenzi wetu, yeye ametambua umuhimu wa usimamizi wa miradi ili kuhakikisha tunapata ubora uliokusudiwa. Halmashauri yetu imenunua gari mpya aina ya Land Cruiser, na kwa kweli mkurugenzi wetu ndugu Kisena Mabuba yeye ameelekeza gari hilo liende division ya miundombinu. Kwa hiyo kwa sasa sisi changamoto kidogo ya usimamizi wa miradi kwa kipindi hii itakuwa haipo.